Walikuja hapo wakati mmoja kutwita, tukaja tukakaa pale, wakasema kwa tutafanya mlango huo na halafu hili tuta tuliongeze juu.
Juu.
Hewe nini wankwenda fanya ile mituta ndo alofanya ushayo nele kule ndo alofanya, lakini hapa hebe kuja wakatutengezea. Basi hapa mwanangu, twataka tutengezewe hivi sasa, twataka tuike mpunga, tunaambiana jamaa tusikeni, maana chumvi yote siku ya chumvi utaona uu.
Paathirika. Kwa hiyo pale tukipata mlango tu hali itakuwa kwanza
Ehe. Kwanza nakwambia maji ya, wasema kama ni levu ya masika yafika umu.
yanavyoingia ya chumvi haya.
Ehe, ya chumvi hiyo yote hayo maji ya chumvi yote yale kwa muyaramba yale maji ya chumvi yale.
Basi mi niseme tu huu ushauri ambao yani haya maombi ambao mmeyaleta, nikiwa mkuu wa wilaya nitafanyia kazi, kwa sababu tumeona changamoto ni mlango ambao umekatwa, lakini sasa na nyinyi ikitokezea mlango ule umewekwa, basi muutunze, kwa sababu mnapoutunza nyie ndo mtakaofaidika.
Mwenyezi Mungu atukutujalia. Basi.
Lakini tukiwachia tu ukiharibika, mwisho wa siku athari yake ni hii.
Tutakofaidika.
Kwa hiyo tunaona pale palitumika pesa nyingi sana, lakini mwisho wa siku tukashindwa kutunza mlango, athari inajitokeza.
Basi sana. Ndiyo.
Basi acha tu uichukue changamoto.
Sasa wapona pale pale palikuwa hivi vibao, pakekwa vibao, pakekwa vibao hivi vibao, vikipata hivi vibao wenyewe vikonganywa, vikonganywa, kusikia vibao ikiwa vitatu kama hivi, wanendua hiyo shehia hii twenze tu tukaogeleye, wajiogelea chu wavitupa mule ndani ya bahari.
Milango ile ya mbao. Waja za wakiogelea wakivining'inia. Acha tulisimamie, lina afisa kilimo, tujue atatusaidiaje, kwa sababu maji ya chumvi yakiingia, ina maana litaathirika bonde lote kwa sehemu ambayo tatizo ambalo linaweza kutatuka.
Kusikia haya tayari wavitupa ndani ya bahari. Kusikia ni wale watoto waja kila wakivikunguzua hivi, kila wakivitupa ndani ya bahari.
Lakini ndio hivyo mama, mukija mukitiliwa mlango musimamie na nyie.
Tena tusimamie
Musiruhusu watoto kucheza.
tena, nakwambia toto mekuchwa hipiga kelele hapa
Haya sawa.
Haya, inshallah.
na pali ya mwanangu kuchwa napiga kelele binadamu wao.
Haya, acha nimwambie afisa kilimo aje hapa.